Part 3. Uliza mtu unatafutanga Mungu aje. Muulize unatafutanga Mungu aje. Amekwambia? Haleluya. Kuna mambo yanafanyanga Wakristo. Hata kama tunataka kutafuta Mungu, hata kama kuna level tunataka kupanda, kuna level huwezi panda, kuna mahali huwezi fika kwa kutafuta Mungu ukiwa haujaacha tabia fulani. Ambia mwenzako tabia fulani. Kama wewe ni mtu si wa kusave, wewe ni mtu wa kusukumwa kuamka asubuhi. Kama wewe ni mtu apendi kujinyima, mwambie usifungue biashara yako njoo utakula iishe. Umemwambia? Ikiwa wewe ni mtu wa kusukumwa, ikiwa wewe ni mtu wa kusukumwa, kuna vitu hata ujaribu kufanya, ujaribu kutafuta Mungu, hauwezi faulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuja leo niwafundishe, niwaambie hivi. Kama unataka kutafuta Mungu na uende mbali, kama unataka kutafuta Mungu na ufanikiwe kwa maisha, kuna tabia fulani unafaa uachane nayo. Unaweza ficha dhambi miaka 10, unaweza ficha dhambi hata 30 years, lakini nikwambie ukweli, risoti za dhambi hauwezi ficha. Kama umesikia piga makofi mazuri. Ukiwa mwimbaji unaweza ishi kujificha na kukaa vile baba yako anapenda ukae. Ukiwa mama unaweza kaa kanisani na ujifiche ukae vile mchungaji anapenda. Ukiwa mzee unaweza kaa vile baba yako wa kiroho unasikianga akisema. Lakini mimi nikiwa pastor nitajua watoto wanaotenda mema na wale hawatendi mema, kwa sababu result haziwezi jificha. Dhambi ni kama mimba. Dhambi ni kama mimba. Mimba unaweza tundanganya mwezi wa pili hauna. Unaweza tuambia mwezi wa tatu tunakuonea. Tunaweza kuona mwezi wa tatu useme hawa wananionea. Lakini ukweli ni huu, ikifika mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, sificha. Praise the living God. Hivyo ndivyo dhambi inakuanga. Enda ikawa dhambi yako ni mimba ya mwezi moja. We, uko karibu na rafiki, unamuguza, mwambie unasikia. Mwambie unasikia. Dhambi yako inaweza kuwa ni ya mwezi wa pili. Hiyo hatutajua, utajificha na utakuwa mwimbaji, utakuwa mzee na utakuwa intercessor. Na itafika pia mwezi wa tatu ukiwa vile tunatakanga kukuona ukiwa. Kama shinda pastor anasema ni nguo mrefu, unaenda unanunua mpaka inavuruta chini. Lakini tabia bado hujabadilisha. Itafika mimba ya mwezi wa 6, dhambi ya mwezi wa 6, hiyo dhambi itafika mahali haiwezi fichika. Sijui kama hii kitu inakuingia. Tunapotafuta Mungu, kuna mambo hayatawafanyikia kwa sababu ya kile mnafanyanga behind the scene. Niongeze bass kwa hizi monitors. Leo nimekuja ni address dhambi kadhaa ambazo zinafanya hata tuite Mungu namna gani, hata tutafute Mungu namna gani, hata tuishi kwa kufunga namna gani, hatuwezi pata. Nisomee Galatians 5:19. Kuna karatasi fulani nilikuwa nimeandika Bible verses. Soma Galatians 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usharati, Uchafu.
Aha. Sikiza sasa. Ngoja, sikiza kwanza, tutembee na wewe. Kuna mambo umesikia, mambo ya mwili dhahiri ndiyo haya. Wakati unatafuta Mungu, utafute Mungu na njia ya kimwili, hauwezi mpata. Utafute Mungu na njia ya kimwili, utakaa sana bila kumpata. Ongeza bass kwa bass, hii bass speaker. Praise the living God. Haya, anza sasa.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Haya ndiyo yanafanya tusione Mungu. Sikiza, one.
ndiyo haya: usherati,
Ehe. Usherati number one, tumesema ni usherati. Usherati ni dhambi chafu sana, ni dhambi ambayo unajichafua wewe mwenyewe na kuharibu mambo, unachafua hekalu ya Mungu.
Unachafua hekalu ya Mungu. So wakati Mungu anakuja kukutembelea, wakati unakuja kanisani kutafuta Mungu, already umevaa mavazi chafu yenye ni usherati,
So wakati Mungu anakuja kukutembelea, wakati unakuja kanisani kutafuta Mungu, already umevaa mavazi chafu yenye ni usherati, ambao huu usherati unaweza kufanya unuke hata wewe mwenyewe.
usherati unaweza kufanya hata wewe mwenyewe.
Nimekuja nikuaddress leo nikwambie, ukiwa msherati, baraka za Mungu hauwezi pata. Dhambi number one ambayo inafanya tusione Mungu ni kitu inaitwa usherati. Na hii ndio dhambi iongeleshangu makanisani. Juu utakuta hata pastor na watoto wa praise and worship, utakuta wazee wa kanisa na watoto wa kanisa, lakini si hapa, ni kufundisha na fundisha. Kuna watu leo hii ndoa zimekataa, kuna furaha ya ndoa. Watu wengi leo hii tulivunja agano ya ndoa, tukatoka nje ya ndoa. Kutoka hapo umejaribu kuishona hata na kamba, kuifunga na mlanda, imekataa kwa sababu ulivunja agano ya ndoa. Kuna watu hapa ulitoka nje ya ndoa ukasema sikupata mimba, sawa, sikupata mtoto, sawa, na mzee hakunishika na mama hakunishika, lakini nikwambie kutoka hapo ulipoteza ile neema Mungu alikupatia ya utakatifu wako. Haleluya! Na hii imefanya hata wachungaji wakubwa wakaanguka, imefanya wanabiashara wakubwa wakaanguka, imefanya waimbaji wakubwa wakaanguka, imefanya watu wa Mungu wakakosa baraka. Ukiwa msherati, baraka za Mungu wachana nazo. Ndiye anasema pastor, sijaoa. Nani alikuambia? Nani alikuambia? Ni wapi umewahi sikia? Feelings zinauanga watu. Kaenda kwa Yulonje ukakuta anaambiwa Motiga ile ABCD ndilifanya akafanya nini? Hakuna siku. Tukae watakatifu mpaka wakati wa Mungu wa kurudi. Dhambi namba 1 inafanya tusione Mungu. Umeandika mahali? Sema. Sema usherati.
Usherati,
Ukiwa msherati, nikwambie leo, hata ukichukua hii microphone nitajua. Ukiwa msherati tu, hata tukutane na wewe, I will know. Ukiwa msherati leo hii, hata usimame hapa utuimbishe, nitajua, kwa sababu hiyo haiko kwangu, na kama iko kwangu na iko kwa madhabahu, unaimba wimbo wako pekee, tutakujua obvious. Halo, dhambi namba 2,
uchafu,
uchafu. Uchafu ni nini? Uchafu ni nini? Next,
ufisadi,
ufisadi. Aha.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu. Ile siku mulileta mchawi akakuja kurogora mahali mchawi aliroga. Unaita mchawi kuja kurogora mahali mchawi Aliroga. Kuita muganga, kurogora mahali muganga. Moto hauzimangwi na moto, moto unazimwa na next.
Uchawi.
Wachawi. That why sipendi wachawi, kwa sababu ukiwa mchawi utazuia watu wengi kuona Mungu. Next.
Uadui.
Uandui. Uandui. Uandui mpaka uko kanisani. Uandui mpaka uko kanisani. Uko kwa mandugu watoka nitoke. Mandanda watoka nitoke. Watu hawaongeleshani huko nje mpaka wanauleta kanisani. Ukiambia Mungu, ukiambia mtu sorry, salimia mwenzako, kumbe wako na enemy hapo. Sasa hata hiyo siku angalii huko, akaraimbete tu ailete saindi yengi na bado uko kanisa. Sahau kuona Mungu. Praise the living God.
Amen.
Ni watu wengi sana tunafanya mambo haitufai. Ni watu wengi tunafanya mambo ambayo si kanuni ya Mungu. Tupokee baraka za Mungu. So kutoka leo, ambia mwenzako, badilisha tabia uone Mungu. Mguze vizuri, mwambie badilisha tabia uone Mungu. Na umwambie si kuniambia pekee, hata wewe badilisha. Hallelujah. Next.
Ugomvi.
Ugomvi, chu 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 chu. Next.
Wivu.
Hey, sema wivu. Hii wivu imefanya mpaka watu ambao ni watumishi wakaua vipawa za wale wanafaa kulea. Wivu inakufanya mpaka unapoteza mtoto ambaye uliachiwa ulee, unamwambia toka katafuta wazazi wako. Wivu. Juu ameanza kupita mtihani na wako hawapiti mtihani, inabidi ukafanye nini? Kafukuze. Mungu sahau. Sahau kupata nani? Ehe.
Kisirani.
Kisirani, kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao tuko kwa ndoa, kuna wale ambao tumeoa, lakini chuchuchuchu yako inafanya mzee anakuja 12 nyumbani ukiwa umelala. Inafanya mzee, inafanya mama anaenda kutafuta wamama wengine, njuu pia mzee ni nini? Kisirani. Chuchuchuchuchu. Chuchuchuchu kila mahali, kila mahali. Hauwezi pata mtu mkae vizuri. Hata kuna wale wameolewa, usiposumbua mzee upigwe, hata ukulangi vizuri. Usipotusumbua mzee akupige, hiyo siku haukuli ushibe, kwa sababu ndani yako kuna kile kinaongea. Wengine mpaka unaongea, yani unasikia leo fulani, ino fulani, baba fulani, baba fulani, yani unamuongelesha vibaya ndio tu akupige ndio ukae vizuri. Shetani ashindwe. Mbia mwenzako wacha hiyo. Mwambie geuka upate Mungu. Nipige, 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 nipige. Bwana Yesu asifiwe. Next.
Fitina.
Fitina.
Mafarakano. Na ushushi.
Unasikiza?
Ushuda. Ulevi.
Ulevi.
Ulafi.
Ulafi. Ulafi oya.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo.
Katika hayo.
Nawaambia mapema.
Nawaambia na mapema.
Kama nilivyowakwisha kuambia.
Kama ni vile nilivyokwisha waambia siku uliokoka.
Ya kwamba watu wa matendo mambo, watu watendao mambo ya jinsi hii,
watu watendao mambo ya jinsi hii Hawataurithi ufalme wa Kumbuka topic, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki, hayo mengine tutasindiziwa.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu.
Praise the living God. Leo nimewaletea ujumbe niwaambie hivi wapendwa, imefika siku mahali ambapo tuache mambo ya dunia tukuje tufanye mambo ya kiroho. Imefika mahali tuache mambo ya kukaa kama watu wa dunia. Tuache kukaa kama watu wa dunia, turudi kanisani, Tuweke miguu miwili kanisani tupate baraka za Mungu. Praise the living God. Leo nataka niongee na watu ambao wanatamani kutumikia Mungu lakini wako na hizo tabia tumesomewa pale. Wengi wanatamani kutumikia Mungu lakini kuna mambo imewafuata nyuma. Unajaribu kukaa kanisani unashindwa, unajaribu kukaa vizuri unashindwa, hata biashara inakataa. Nimekuja nikwambie kuna kitu ufuatii, that why mambo yako hayaendi vizuri. That why kutafuta Mungu imekuwa shinda. Kuna tabia unafaa uachane nazo. Mrudishie tena, mwambie hii tabia yako hii. Wewe mwambie ni mimi nimekutuma. Mwambie hii tabia yako hii. Wazee mzee, mwambie tabia yako hii. Mwambie hii tabia yako hii. Badilisha. Ona Mungu. Hii injili haikuangi kila mahali. Praise the living God. Nisomee sasa Matthew 13:22. Matthew 13:22. Matthew 13:22.
Matthew 13:22 nasema hivi.
Ndio, 13:22.
Naye aliyependa penye miiba,
Naye aliyopandwa
aliyopandwa penye miiba, huyo ndiye asikiaye lile neno,
kwenye miiba, huyo ndiye husikia lile neno. Kumbuka hili vazi tulisoma on Sunday, mahali ambapo mpanzi alitoka kupanda mbegu. Sasa tumekuja hapa tukakuta kuna mtu alipanda mbegu zake katika miiba.
Na shughuli za dunia
Shughuli za dunia
na udanganyifu wa mali
na udanganyifu wa mali
ulisonga lile neno,
ukasonga lile neno Likawa alizai.
likawa alizai.
Praise the living God. Nimekuja hapa niongee na watu ambao shughuli za dunia zimewazuia kutafuta Mungu. Shughuli za dunia zimetufanya hata wakati wa kutafuta Mungu hatupati. Shughuli za dunia zimetufanya tuishi vibaya. Shughuli za dunia na kupenda mambo ya dunia yametufanya Mungu akaenda mbali na sisi. Sisemi mali ni mbaya, hata mimi napenda mali, lakini kuna mali ya Mungu na kuna mali ya dunia. Praise the living God. Kuna kupenda pesa na kuna kuhitaji pesa. Nisikize vizuri. Kuna kupenda pesa na kuhitaji pesa. Kuhitaji pesa ni Mungu anajua huyu fulani anahitaji pesa fulani, atakupatia. Huyu mtu anahitaji pesa fulani, anakupatia. Lakini kupenda pesa ni unaweza fanya anything kwa hii dunia, bora upate pesa. Unaweza hata ukiwa msichana, kwa sababu wengine wako na simu kubwa, kwa sababu wengine wako na vitu mzuri, unaweza lala na mwanaume ndio upate pesa ya kununua hiyo simu. Hiyo ndio vitu tunaita mali ya dunia. Juu kwako hakuna fringe na kuna mzee fulani mahali unajua ameoa na anaweza nipatia fringe, unaweza amua kuanguka na yeye ndio upate fringe. Hiyo ndio tunapenda, tunasema kupenda pesa kuliko kawaida. Kuna wasichana ndio tupate kazi, ndio tuajiriwe mahali fulani, lazima tulale na huyo boss ndio anipatie hiyo kazi. Hiyo kazi kama umelala na yeye akakupatia kazi, nimekuja nikuambie usiache kulala na yeye, juu ukiachana na yeye atafuta mwingine. Chochote kitapatikana kwa magoti lazima kiweko kwa chochote kitafanyika kwa mambo ya dunia, lazima ufanye mambo ya dunia vizuri ndio usustain hizo baraka. Haleluya. Mimi nataka niwafundishe ukweli, niwaambie hivi, kama unataka kufuata hiyo njia, ifuate, usifuate ukiwa kanisani. Badilisha, upatane na Mungu ambaye ubariki watu. Ukaomba Mungu kazi akakupa kazi, kutoka hapo hiyo kazi huwezi enda kanisani.
Kazi ilikutoa kwa Mungu. Ambia mwenzako rundi. Mwambie rundi. Hallelujah. Praise the living God. Mambo ya kidunia yanatufanya mpaka sisi wachungaji tutake kukaa kama watu wa dunia ndio tubarikiwe. Ole wetu. Tunafaa tukae kwa utakatifu. Kama tuliamua utakatifu, Mungu atubariki na njia ya utakatifu. Nani anataka baraka za Mungu? Baraka za Mungu. Sasa hii nawafundisha leo, shika vizuri na uandike mahali. Leo hii nikiwa pastor, nikose kutembea vile Mungu anataka, nikose kutembea vile Yesu anataka, vile Mungu anataka, nitaanza kuwa mzigo kwenu kwa sababu Mungu ameacha kunitimizia mapenzi yake. Leo hii nikikataa kutembea vile anataka, nitaanza kuwakopa pesa. Nitaanza kuwapigia simu nikiwaitisha pesa. Wazee, nitaanza kuwapigia simu nikiwaitisha rent. Saa hiyo nimekataa kutembea na Mungu, amekata provision yake kwangu. Kama unataka provision ya Mungu, kama unataka kuqualify kwa Mungu, lazima kuna tabia fulani unafaa chane naye. Tabia mingi zimefanya watu tukashindwa na watu wa nje, tukashindwa na watu wa dunia, kwa sababu sisi tunajaribu kuiga vile watu wa dunia wanakaa. Mbia mwenzako, hii injili si kila mahali utasikia. Lakini wewe uko, mwambie wewe uko na bahati sana juu itakusaidia. Nisomee hiyo ingine next maandiko, kuna Deuteronomy. Yes, Deuteronomy. Unapenda pesa mpaka zinafinya kukua kiroho. Yaani unaweza fanya anything kwa sababu ya pesa. Unaweza hata uza kidney ya mtu juu ya pesa. Unaweza toa mtu figo kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fanya chochote. Unaweza uza hata kiungo cha mwili ndio upate pesa. Ndanda na ndugu yangu, mbinguni sahau, juu hiyo sio Mungu anataka. Soma haraka haraka. Deuteronomy, please. Kumbukumbu la Torati
inasema hivi. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupeaye nguvu za kupata utajiri.
Rudia tena.
Bali utamkumbuka Bwana,
bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana ndiye akupeaye nguvu za kupata utajiri.
Kwa sababu yeye pekee ndiye hupeana nguvu za kupata mali. Nimekuja nikuambie, ukipenda Mungu na utake njia zake, yeye ndiye anapeananga neema ya kupata utajiri. Na kama utajiri uko kwa Mungu, lazima ukae vile anataka. Mautajiri mingi tunataka si ya Mungu. That why unakakaa kidogo, unakuta mtu alikuwa na pesa, alikuwa na mali, pesa imeisha, ameruka kichwa. Unakuta all of a sudden kulikuwa na duka kubwa sana, duka ilikuwa imejaa, duka ilikuwa inanunuliwa, lakini kidogo tu unakuta ile duka imefanya nini? Imeisha. Vitu za Mungu hazishangi hivyo. Ukitaka baraka za Mungu hazishangi hivyo. Mungu ndiye akona neema ya kutengeneza mali, ndiye upeana neema ya kuunda mali. Baraka za Mungu hazinanga huzuni. Kuna watu leo hii mko kwa mansion, mnaenda na gari kubwa, lakini hiyo ndoa haina amani. Kuna watu chakula iko sawa, kuna watu pesa iko sawa, kuna watu kila kitu iko kwa hiyo nyumba. Haujui vile utajiri ilipatikana, lakini kwako hakuna amani. Utajiri wa Mungu hauko hivyo. Kuna watu leo hii mnalala vitanda vikubwa, lakini hakuna amani. Kwa sababu baraka za Mungu, sisemi kama uko hivyo wewe si wa Mungu, lakini nataka nikuonyeshe vile baraka za Mungu zinakujanga na amani na kibali.
Kuna mtu leo hii akiwa na 6,000 ako na stress, hata asitoshi. Hata asifanye nini? Kuna mwingine akiwa na dhate ya uji ako fiti, hata ananona. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu, baraka za utukufu wa Mungu zinakujanga na amani. Ambia mwenzako, baraka za Mungu ukuja na amani. Baraka za Mungu ukuja mpaka unakuta sasa hata wachungaji hawataki hiyo njia ya kufunga na kutafuta Mungu na kukaa na utakatifu. Inabidi watafute vitu za kuleta watu kanisani. Ukikaa kanisa ilikuwa inajaa, unakuta watu sita, kumbe alishindwa kurudi huko tena aende apewe kile alikuwa amepewa. Praise the living God. Leo nimekuja niwaongeleshe, niwaambie kama unataka kutembea na Mungu wapendwa, kama unataka kuishi na Mungu, kama unataka kutembea na huyu Mungu, nimekaa na yeye, nimemuonja na nimemuona, lazima ukae na utakatifu na utumikie Mungu na utafute kwa bidii. Hallelujah. Praise the living God. Nimeona wema wake, nimeona fadhili zake, nimeona utukufu wake kupitia kumtumikia kwa haki na utakatifu. Wasichana wengine wakivaa crop top, na wewe ni wa kanisa una wengine wakifanya vituko vitu zao huko nje, na wewe unataka kujiingiza hapo. Nimekuja nikwambie, tangaza msimamo. Kama ni kwa Mungu, tembea na kwa Mungu. Kama ni huko nje, wacha ijulikane wewe umechagua njia gani. Soma maandiko next. Na mchangamke please. Mngekuwa mshaandaa.
Inasema hivi. Lolote mfanyalo, lifanyeni kwa moyo,
lolote ufanyalo, lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana,
kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu,
wala si kwa wanadamu.
Mkijua ya kuwa,
mkijua hivi,
mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi.
Huyo huyo unafanyia hayo mema, huyo huyo ndiye ako na uwezo wa kulipa na urithi wake. Ukifanya kwa dunia, dunia itakulipa. Ukifanya kwa dunia, dunia itakulipa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukikaa kwa Mungu, ufanye kwa Mungu, urithi wake ni mambo makubwa. Cha kuongea. Praise the living God. So ukiamua kutembea na Mungu, baraka za Mungu atakulipa. Ukiamua kutembea na dunia, baraka za dunia utalipwa. Shetani ashindwe. Praise the living God. Ukiamua kuwa mlevi, hatutapoteza maini, wewe pekee ndio utapoteza, na mwisho wake tutajua kile kilikumaliza. Haleluya. Ukiamua kufanya usherati, ukiamua kukaa na mipango ya kando, tutajua siku moja yenye tutakuja tusikie yulonje yako, tusikie hata kuna kale ulikuwa umeficha mahali. Shetani ashindwe. Tukorende kutafuta Mungu, tukae hivi nawaambia, na tutamuona. Soma next. Leo tutasoma mingi, so andika mahali. Waimbaji, andika mahali.
Wa Korintho, 2 Corinthians 9. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
muwe na riziki za namna zote. Praise the living God.
Yes. Mpate kuzidi sana katika kila tendo njema.
Mpate kukaa kwa haya matendo mema.
Kama ilivyoandikwa,
kama vile ilivyoandikwa,
ametapanya amewapa maskini.
Achia hapo. Praise the living God. Mungu ndiye hupeana neema. Hii utajiri unataka, Hii mali unataka sana, mpaka wakati wa kutumikia Mungu hakuna, mpaka wakati wa kanisa hakuna, mpaka wakati wa kukuja maombi hakuna. Nimekuja nikwambie hiyo neema ya utajiri ni Mungu anapeananga. Sema amen. Hii vitu inakufanya mpaka usiheshimu watu. Hii vitu inakufanya mpaka usiishi vile inafaa. Nimekuja nikwambie ni Mungu pekee anapeananga neema ya utajiri. Ukipewa na shetani atakuitisha mtoto wako. Ukipewa na shetani atakuitisha utoe mimba. Ukipewa na mtu wa dunia atakuitisha baadaye. Msichana, ukikaa na vitu za watu siku moja watakujia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na vitu za wanaume siku moja watakujia. Vijana, mkikaa na vitu za wamama siku moja watakujia, na mwisho wake ni mbaya sana. So it is better you choose kutembea na nani? Na Mungu ambaye ako na neema ya kufanya mambo yote kupitia neema yake. Kuna kijana ama mzee alikuwa anaitwa Bezaleli, mtoto wa Huri. Wakati Musa alikaribia kujenga hekalu, Mungu akatokea Musa akamwambia, nenda kwa nyumba ya Huri, enda utakuta kijana anaitwa Bezaleli. Huyu kijana ndiye nimepatia neema ya kujua ujuzi na uweza ya kujua ile kanisa unataka kunijengea. Na wakati alifika pale akakuta na huyu jamaa akajenga kanisa ya Mungu vizuri. Praise the living God. Nimekuja nikwambie hata hiyo hoteli uko nayo unaweza pewa skill ya kufanya hiyo kazi vizuri kuliko vile unajua. Hiyo kazi unafanyanga unaweza pewa ujuzi na umakinifu wa kufanya hiyo kazi kuliko vile unajua. Siri ni utafute Mungu akupatie neema. Unaweza pika chapati the same vile inapikangwa, lakini wewe unapewa recipe moja pekee na chapati zako zinapendeka. Tafuta neema ya Mungu na yeye atakupatia neema yake. Haleluya. Waimbaji mnaweza imba sana, lakini ukitafuta Mungu atakupatia a uniqueness sound yenye tu ukishika microphone watu hawa hata hawatahitaji kuimba, watasikia tu ni wewe, wanajazwa roho wa Mungu. Uniqueness. Wachungaji ni wengi, lakini nikinyenyekea kwa Mungu anaweza nipatia njia pekee ya kufanya kazi ya Mungu. Ni watu wanapika chipo wengi, lakini unaweza pewa neema. Unaambiwa zako usingojeange zikaungua, za wengine zote zinafanya nini? Wana recycle mafuta. Au unapewa neema ya kurecycle na zisiungue. Bwana Yesu asifiwe. Sema neema. Mungu ndiye hupeana neema. Wapendwa, dhambi ni mbaya sana. Imefanya watu wakubwa, watu tajika, watu wako na kibali wakasaulika kwa maisha. Dhambi imefanya makanisa ikabaki ukiwa. Ukiingia kanisani ni kulala, juu neema ishaondoka kitambo. Kanisa watu wamebaki kulala. Praise the living God. Madhabahu mingi zimekosa kusaidia watu kwa sababu hiyo madhabahu haiko na utakatifu, iko na uchafu. Watu wametafuta baraka na hawapati. Ndio usimame hapo, qualification moja ni utakatifu. Na hata ukinichenga, unichenge, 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 nitajua huyo ni kalulu. Nitajua amenichenga sijamshika ndio, lakini ni kalulu. Praise the living God. Sheria ya hapa ni utakatifu, utakatifu. Na ndio hiyo imetufanya leo hii mahali ambapo kulikuwa ukiwa, mahali hakukuwa na watu, mahali kulikuwa mahame, mahali kulikuwa kumeachwa, mahali watu hawangekanyanga, watu wamerudi kwa sababu ya utakatifu. Nilikuta watu 15 hapa. Si kama hiyo picha iko unaweza weka hapa. Watu 15, 15 people kwa hii kanisa kubwa unaona. Roho wa Mungu akaniambia Umeenda Laare ndio, lakini kile nataka ufundishe, enda peleka utakatifu, nitaleta wale nimejitengea mahali wakuje wabarikiwe. Akaniambia usihubiri kitu ingine, ni utakatifu. Juu hiyo ingine watu wamesikia kila mahali, wewe peleka utakatifu na watu watakufuata. Kuna wale ni mbegu za Mungu, the remnant of God. Na wewe kama umejipata hapa leo, wewe ni mbegu ya Mungu. Wazee wangu, ni vizuri tukae vizuri, tuishi vizuri, ndiyo baraka za Mungu zikikuja tukapate. Nikaongea na msichana fulani mahali, akaniambia, pastor, sisemi ni hapa, nilikatiwa na mtu wa kanisa. Nilikatiwa, hiyo ndio lugha inatumika. Nilikatiwa na mzee wa kanisa. Nikamuuliza, akaniambia na mimi ni mwimbaji. Nikamuuliza, na ukiambia baba yako anasema nini wa kiroho? Akaniambia mzee wa kanisa alimwambia, wewe na mimi na pastor tunajuana. Basi. Praise the living God. Mimi na pastor wetu tunafanya nini? Tunajuana. Meaning that huyu mzee na huyu pastor kuna mambo anafanyanga kanisani. Na hiyo si hapa. No. Hapa ni mahali tunakuja, tunabarikiwa. Tunakuja tukiwa tumeishiwa, neema inatukubali. Tunakuja vitu zikiwa zinataka kuleta shinda, saa hii Mungu anafungua njia. Mzee Alex. Nakumbuka. Pigianga madam saluti. Praise the living God. Unakuja hapo ukiwa umekataliwa. Wengine wakakuja hapo wakiwa wamechanganyikiwa juu ya kujuana na Mungu na utakatifu wa mtumishi aliye kwa madhabahu. Ukifungua kazi, watu wanapanga laini na hawanunui pale. Kibali cha Mungu. Ukijichanganya, neema inaondoka, unabaki kufanya mambo kama kawaida. Praise the living God. Na wakati nilisikia hiyo mambo ikaniuma sana. Praise the living God. Kutoka leo wapendwa, taka kukaa vile Mungu anataka. Next verse. Next Bible verse. Ukisikia next ni hiyo verse ingine Bible.
Timotheo.
Timotheo.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa.
First ama second?
First Timothy 6.
First Timothy 6 17.
17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa.
Waagize.
Waambie.
Wasijivune.
Wasijivune.
Wala wasimtumainie utajiri usio yakini.
Wanatumainia utajiri ambao si mzuri.
Bali wamtumainie Mungu,
lakini wamtumainie na wamwangalie Mungu
atupae vitu vyote kwa wingi ili tujivunie.
Atupae vitu kwa wingi ndio tujivunie. Vitu za Mungu si kidogo, vitu za Mungu ni Mingi.
Kwa furaha. vingi. Waamuru watendao mema.
Waamuru watendao mema
wawe matajiri katika kutenda mema.
Wawe matajiri katika kutenda mema. Uliza mtu, tenda mema. Mwambie tenda mema, utapata utajiri wa Mungu. Hii injili kuna mahali unaweza hubiri upigwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko hapa nikwambie, siri ni nani? Siri ni nani? Yesu. Rudia tena hiyo verse, hiyo maandiko.
Waamuru watendao mema.
Waamuru watendao mema na waendelee kutenda mema.
Wawe mema. Wawe matajiri katika kutenda mema.
Wawe matajiri. So utajiri wa Mungu, utajiri wa ni kutenda.
Mungu
Rudia tena hapo hapo.
Waamuru watendao mema.
Waamuru watendao mema
wawe matajiri katika kutenda mema.
Wawe matajiri katika kutenda mema. Kumaanisha hivi, ukitenda mema, ufanye vile Mungu anataka, uache dhambi, ukae vile inafaa, automatically nimekuja nikwambie, wema utakufuata. Wema utakufuata. Ukiendelea kutenda dhambi, nini itakufuata? Opposite ya wema ni ubaya, utakufuata automatically. So it is better watu wa Mungu tukubali kuishi na Mungu, Tukubali kukaa vile anataka, tukubali vile anataka, tuishi vile anapenda, tukae vile anatakanga, automatically baraka za Mungu tutazipokea. Uko na biashara? Uko na biashara? Ni watu wengi wako na biashara, wako na kamuti. Wewe uko na nini? Uko na nini? Uko na? Haleluya. Kaa na Mungu. Hata wakienda kwa kamuti kao wanaambiwa kauyo ni kakali sana, kauyo ni kabaya. Next, soma maandiko next. Leo tunasoma sana, so kama uko na mahali pa kuandika na kili haya yatakusaidia. Ehe.
Methali 10:22.
Methali 10:22 Nasema nini?
Mbili. Baraka ya Bwana utajirisha,
Baraka za Mungu, baraka za Mungu utajirisha,
wala achanganyi uzuri nayo.
Achanganyangi uzuri nayo. Si uzuri, huzuni. Soma vizuri msomaji.
Baraka ya Bwana utajirisha,
Baraka za Bwana utajirisha,
wala achanganyishi huzuni nayo.
Awekangi huzuni hapo. So baraka za Mungu zinatajirishanga, meaning that usipokuwa na baraka za Mungu wewe si tajiri. Hebu soma English, iko hapo? The same same version hapo chini.
The blessing of the Lord,
The blessings of the Lord
it makes rich,
inafanyanga utajiri,
and it adds no sorrow
na yeye akujangi kuleta huzuni hapo Sasa ndio nilitangulia nikakwambia unaweza kuwa na pesa mingi lakini stress inafanya nini?
with it.
Inakuua. Hata ni matajiri wengi hawakulangi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hiyo mia unafinya hivyo. Utajiri ni mabakisho ya tumbo. Kuna mtu ana save 100, jioni anatoa 10. Na save 100, jioni ametoa yote na amekopa. We, fanya kile kiko, baraka za Mungu zitakuja na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi usisave, save vizuri, lakini taka kujua hii nimepewa ni mbegu ama ni mkate. Taka kujua ni mbegu ya kupanda mchangani ama ni mbegu ya kukula. Unapopewa pesa, unaweza pewa pesa ikiwa mbegu ama mkate. Unaweza pewa pesa ikiwa ya kukula leo ama ya kusave, ya kutumia kesho. Maandiko next.
Next, Kutoka 31
Kutoka 31 Soma.
1 hadi 3. Bwana akanena na Musa
Bwana akaenda na Musa akamwambia, angalia,
na akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli.
Tulisoma hiyo, enda next. Sasa utaenda usome hiyo mali nimekwambia mambo ya Bezaleli. Utasoma Kutoka ngapi?
31 1 hadi 3.
31 1 mpaka 3. Enda maandiko next. Leo tunasoma Biblia sana, ndio nikukonfirmie, nikwambie either utafute Mungu ama uishi na maskini, uishi na umaskini. Sorry. Ehe. Ehe, soma.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa pili.
Soma tena, rudia.
Wakorintho wa kwanza 8 1 8 2.
First Corinthians 8 8 2. Ehe.
Mtu akida ya kuwa anajua neno,
Mtu akija ya kuwa anajua neno.
Ndarudia. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, ajui neno lolote bado kama ipasavyo kujua.
Ehe. Ndio. Rudia tena. Hapo ni kwa pride.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno,
Mtu akidhani kuwa anajua neno. So wacha niachie hapo, tutakuja kuangalia tukiendelea juu ni series ya mafundisho. Kuna kitu tunaitanga pride. Pride, kiburi. Pride ndio kiburi. Najua kuna watu hata kanisani hakuna kitu pastor anaweza mwambia. Juu amepaki gari pale na pastor ana Mtu leo hii jua, si ni mimi napelekeanga pasta sadaka, si ni mimi nampelekeanga fungu la kumi mzuri. Kuna kitu hauwezi mwambia, lakini nimekuja nikwambie, pride become.